Bwana, msanii Beka Flavour ameonyeshwa kuchukizwa na baadhi ya nyimbo ambazo wasanii wanazitoa sasa hivi. Msanii Beka Flavour nadhani unamfahamu mtazamaji, yule aliyekuwa pamoja kwenye kikosi kile cha Yamoto Band ambaye alikuwa ni Beka Flavour, kuna Maromboso ambaye sasa hivi anaitwa Mbosso, alafu kuna Slay na kuna yule mwingine ambaye ni Enoch Bell. Sasa wanne hawa baada ya kusambaratika, kila mtu baada ya kundi kusambaratika, kila mtu akaenda kuimba kivyake. Nilikuwa ninakupa kastori kafupi tu ili uweze kumjua Beka Flavour mwenyewe ni nani. Unajua kuna mashabiki wangu wageni hapa hawamjui Beka Flavour. Nimekuwa nikimwongelea Beka Flavour, lakini kuna wale mashabiki zangu ambao ni wageni hawamjui Beka Flavour ni nani. Ndio sasa nawapa uhondo kidogo wamjue Beka Flavour, alafu tuingie kwenye story yenyewe. Beka Flavour amefanya nini na amemwongelea nani na kuhusu nini. Lakini kabla sijakueleza hayo yote mtazamaji, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio channel inayozidi kukuletea burudani zote na hata pia inazidi kukuletea taarifa zote za wasanii wote tu wa ulimwenguni utakuwa unazipata hapa. Sasa twende moja kwa moja, tusipoteze muda, twende moja kwa moja mpaka kwenye issue yetu hii ya Beka Flavour. Bwana Zuchu juzi ametoa ngoma yake, ni ngoma ambayo ni kali tu. Sasa nakupa story ya Zuchu, yani Beka Flavour amemuongelea Zuchu. Sasa nakupa story ya Zuchu ndio ujue Beka Flavour amemuongelea kuhusu nini. Asije ukaona ukasema huyu jamaa ametuambia Beka Flavour sasa ameruka kwa Zuchu. Tunaenda taratibu hapa ili uweze kunielewa mtazamaji. Sasa Zuchu kuna nyimbo fulani ameitoa juzi, lakini ni nyimbo ambayo inaonekana ni nyimbo fulani haiko nzuri. Yani ni nyimbo ambayo iko na utoto mwingi. Baadhi ya mashabiki wanasema hizi ni nyimbo za watoto tu. Sasa Beka Flavour akaja kuichamba ile nyimbo, akasema kwamba kuna wasanii wengine wanaimba nyimbo ambazo hata sijui ziko kivipi, nyimbo yani nyimbo hata hazina maadili kwenye jamii, yani wanaimba vitu ambavyo ni rahisi rahisi tu, hawaumizi vichwa na hawajui kama mashabiki ipo siku wanaweza wakawasahau. Na pia Beka Flavour akaendelea kusema kwamba nyinyi vijana mnaojitafuta, endeleeni kuumiza vichwa, mtoe mziki mzuri, msiwaige wale ambao wana majina lakini wanatoa miziki ambayo sio mizuri. Nyinyi endeleeni kuumiza vichwa hivyo hivyo, muendelee kutoa nyimbo kalikali na nyimbo zenye maadili. Mkianza kuwaiga hawa ambao wana majina na wanaimba nyimbo porojo, basi mtazidi kupotea. Bwana, sijui kwa nini Beka Flavour leo ameamua amchane Zuchu live live bila chenga. Tunajua kabisa Beka Flavour sio mtu wa kuingilia mambo, yani yeye mambo na kupenda kutrend, hapendi sana hayo mambo, lakini sijui kwa nini leo ameamua kuja kikubwa namna kama hii na kuongea swala kama hili hadharani. Kuna baadhi ya mashabiki wa Zuchu pale naona na comment wanasema kwamba atakuwa Beka Flavour atakuwa anafuta kiki tu aweze kupita na upepo, sababu miaka mingi ameweza kunyamaza sana. Ni Mbosso na Slay ndio wanasikika mjini, lakini yeye na ndugu yake hawasikiki mjini. Kwa hiyo itakuwa anatafuta kiki ili aweze kurudi huku mjini. Sijui kama alichokiandika ushabiki ni kweli. Sijui upande wako mtazamaji unaonaje kama Beka Flavour anatafuta kiki kumchana Zuchu ama ni story tu hivi anataka aonekane. Bwana, wengine wakiwa na maoni wanasema nyimbo kama hizi ambazo anaziimba huyu Zuchu sasa hivi ni nyimbo nzuri, lakini ametarget sana watoto. Yaani nyimbo za Zuchu ana target watoto, sijui kwa nini. Unajua kama vile chapati, yani watoto wengi watakuwa naimba zile. Sasa baadhi ya watu wanasema Zuchu nyimbo zake sana ana target watoto. Sijui ni kwa nini. Sasa nyimbo kama hizi za kutarget watoto utapata views mtandaoni pale, na ukiingia mtaani utasikika, lakini kuchukua Grammy mtazamaji, Grammy labda ndotoni tu. Sababu unajua Grammy watu wanaangalia vipi mziki umeweka vipi hapa, vipengele gani umeweka. Kuna vipengele fulani wanaangalia kwenye ndio nyimbo yako ishinde ama ichukuliwe kwenye Grammy Awards. Lakini kama wewe umeimba vitu ambavyo havieleweki, umeimba oh, mimi naenda zangu kule nachukua mahindi naja kuchemsha tunapiga msosi, basi hauwezi kupata Grammy mtazamaji. Kwa hiyo inabidi uweze kurekebisha mziki wako alafu ndio uweze kupata tuzo kubwa kama vile Grammy, BET. Lakini sijui maoni yako ni gani mtazamaji, kama unahisi huu mziki wa dada yetu utaleta Grammy kweli, basi nidondoshee comment hapo kwenye comment section ya Umbea Media TV. Ila kama unahisi hapa Grammy kuisikia labda ndotoni akiwa amelala na mume wake, basi pia dondosha comment yako pale unaambie Grammy bwana, huyu ataisikia, lakini kuisikia enyewe ataisikia ndotoni. Bwana, wasanii wa siku hizi wanakosa ubunifu. Ni maneno ya Fid Q ambayo aliweza kuyazungumza, na hata pia Juma Nature amewahi kuzungumza maneno kama haya, huku akisema kwamba wasanii wa siku hizi wanakosa kabisa ubunifu. Yani watu wengi wanaimba, hawaimbi mapenzi bali wanaimba ngono. Utapata mtu anakwambia ho, chomeka chomoa, nipe niweke, sijui nipe nifanyeje, nilambe. Yani wana hawaimbi, ubunifu umepotea, sio kama nyimbo za zamani zile. Unaweza ukasikia Ferooz, nyimbo yake ile ninao ninao dokta sijui ni shauri, yani nyimbo yenye idea nzuri, yani yenye message ama yenye ujumbe mzuri, lakini wasanii wa siku hizi hawaimbi namna kama hiyo. Lakini pia ni upande mwingine mtazamaji, ni kutokana na generation ya sasa. Unajua generation hii ya millennials ama hiyo generation ya nyuma, watu walikuwa wanasikiza mziki, mtu anasikiza mziki anaelewa ujumbe unafanya nini. Lakini generation ya sasa watu hawataki kusikiza ujumbe, watu wanataka kusikiza biti na gonga, yani nyimbo zile za kujirusha, biti na gonga. Hata kama umeimba tu mambo ya asieleweka, lakini bora biti na gonga vizuri, basi generation ya sasa ambayo inajulikana kama vile Gen Z wanapenda mambo kama hayo. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu, lakini pia katika kuimba na hii generation inabidi pia uweze kuimba vitu ambavyo kidogo vinafunza hiyo hiyo generation. Yaani unaenda kwenye hiyo generation lakini unawapa ujumbe wa hiyo hiyo generation. Lakini ukiimba vitu ambavyo havina msingi, basi kupata tuzo inakuwa ni vigumu. Huyu ni Juma Nature na pia Fid Q waliwahi kuongea maneno kama hayo kwa kusema kwamba hivyo mziki wetu wa Bongo Flavour wengi wanaimba matusi tu ili waweze kupata likes, waweze kupata views na waondoke na kijiji, lakini kuimba mziki wenye ujumbe kama vile zamani huko akina Juma Nature, akina Ray C na wengine wengine huko Bob Junior, wengine wengine waliokuwa wakiimba magoma makali yenye ujumbe. Sasa hivi manyimbo hayo ama ngoma hizo hazipo. Sijui nahisi ni kwa nini mtazamaji, wasanii wa sasa hawana ubunifu ule wa kuandika nyimbo zenye kuashiria ujumbe. Kama una chochote cha kucomment, bwana ndondoshee comment yako hapo kwenye section ya Umbea Media TV.